Karibu katika sehemu ya 4 na ya mwisho ya simulizi ya Penzi la Kidato mpaka Chuo Kikuu. Iliishia Nuru akiwa karudi kwao na mtoto, huku tukiwa na mipango ya kurudi tena Mbeya. Miezi miwili ilikatika na mipango tuliyokuwa tumeiweka kutuwezesha kurudi Mbeya iligonga mwamba. Mambo yalizidi kuharibika. Hivyo tulishindwa kurudi. Nuru akawa kwao na mtoto wetu ambaye wazazi wa Nuru walimpokea, kwani Nuru aliwashirikisha alipokaribia kujifungua na wakampa baraka zao. Hivyo ilibaki mimi sasa kwenda kujitambulisha kwa kina Nuru kama baba mtoto. Likawa suala la kujitafuta ili kufanikisha hilo, lakini wapi? Ni kama nilitiwa nuksi mbaya sana ambayo sikuwa najua, kwani kila nililogusa kufanya halikuwa likifanikiwa. Yaani nilikuwa sishiki hela kabisa. Naendaje sasa kwa kina Nuru? Nilikuwa nimewashirikisha wazazi, lakini ilikuwa ni kama kuwapa taarifa tu, ila jambo hilo lilikuwa ni kwangu. Mwaka ukakatika, sijaenda kwa kina Nuru. Ukakata wa pili, ngoma bado nzito. Hapo, Nuru alikuwa ameshavumilia na kuchoka tayari. Kwa kiasi kikubwa huduma za mtoto alikuwa akipambania yeye, huku mimi nikifurukuta bila mafanikio. Kuna muda niliwaza au kuzaa na huyu binti ndo nuksi yenyewe niliyoikosea, mbona hivi? Tulipata nafasi ya kuonana tena na Nuru, alikuja Mwanza kufuatilia masuala fulani ya nyumbani kwao. Nilikuwa nimemisi sana, lakini sikufanya naye chochote nikiamini si ni wa kwangu tu na pengine yeye ndo wa maisha kabisa. Kwani tangu Nuru ajifungue, ndipo nilijikuta nikimpenda zaidi kadri siku zilivyozidi kwenda, licha ya kwamba tulikuwa mbalimbali. Lakini baada ya kuonana huku na Nuru, nikaanza kuona utofauti katika mazungumzo ya Nuru. Alikuwa akizungumzia sana kuachana, ni kama alikuwa akiniandaa kisaikolojia hivi. Alianza kuongelea habari za mwanaume mwingine anayemtokea kimapenzi na jinsi mwanaume huyu anavyomshawishi. Nilipomsoma katika mazungumzo hayo, hakuwa upande wangu bali wa huyo mwanaume. Hizi mada zilipokithiri, nilimwambia Nuru, kwa kweli naomba tuachane, maana naona kabisa wewe umeshahama, haupo na mimi, na kama unadhani bado uko na mimi basi ndani yako ujue hauko na mimi. Sio kwa hayo mazungumzo yako. Nuru alionyesha kuumia, lakini mimi sikujali, nilikuwa najiepushia matatizo ya kuumizana moyo. Na nilishamwambia Nuru kuwa asije akathubutu kuniumiza au kunisaliti hata siku moja, na akifanya hivyo ahakikishe sijui na nisijue nikaumia. Kwani nilimwambia kwa hakika nitakuua. Nilishamsimulia kisa cha Anita na nikamwambia nimeshabeba maumivu tangu nikiwa kijana mdogo na nikasamehe, sikulipiza kisasi. Sasa sina tena nguvu ya kubeba maumivu katika moyo wangu na sina uwezo wa kujizuia nisilipize kisasi. Nilimwambia akiniumiza basi ahakikishe naumia mpaka nawehuka kabisa na nisiwe na akili timamu, kwani nikibaki na akili yangu nitabadilisha malengo yangu yote ya kuishi hapa duniani na kifo chake ndio kitakuwa lengo langu la kuishi. Nitamuinda popote na kwa gharama zangu zote mpaka kisasi hiko kitimie. Kwa kuyajua haya, Nuru aliniletea ujinga kwenye mambo mengine, lakini kamwe sio kwenye suala la mapenzi. Sikuwahi kusikia wala kuhisi ananisaliti kwa muda wote tuliokuwa pamoja. Sikujali kuwa anafanya au hafanyi, nilichojali mimi ni kuwa nilikuwa sijui na ahakikishe na baki sijui. Tulikaushiana kama mwezi hivi na Nuru alinitafuta tena. Aliniomba radhi akidai amejua kuwa maneno yake ndiyo yalipelekea nimwambie tuachane. Hivyo tuendelee na mahusiano yetu. Nilimuhisi wazi kuwa alikuwa akinizuga, ananiperemba tu na hamaanishi anachokisema. Nilimwelewa, lakini nikakaa kijanja nikimsoma mpango wake. Ilipita miezi mingine kama minne na Nuru sasa akaniambia kwa kweli ameona hakuna kinacho work out kati yetu na anaumia sana, hasa na hali ya kuwa mbali na mimi. Haoni upendo wangu kwake, yaani ni sifuri kabisa. Hivyo aliniambia, ninaonaje tukiachana? Nilijua hili lingeweza kutokea muda wowote, hivyo haikunishangaza sana. Tukalipitisha iwe hivyo, lakini kwa makubaliano. Nilimwambia shida iliyopo kati yetu sio upendo, shida ni maisha na unajua. Hivyo si lazima tuachane, tunaweza kutafuta maisha kwa namna zetu kisha tukaendelea tulipoishia na mapenzi yetu. Lakini alikataa.
Akasema tuachane. Nikamwambia sawa, lakini tuachane kwa makubaliano. Nilimwambia ili tuachane, tukubaliane kwamba hatutarudiana kamwe. Hakuwa tayari kukubaliana na hilo. Nilimwambia kama hauko tayari, basi ni wazi hatuwezi kuachana. Alijifikiria, kisha akakubali. Tukaachana kwa amani kabisa. Hata hivyo, kuachana na Nuru haikuwa sawa kabisa kichwani kwangu, kwani nilijihisi kuvurugwa. Nilihisi kuwa nuksi ndo zimezidi, maana sikuwahi kuona kuwa kuna siku Nuru atakuwa tayari kuachana na mimi. Sio kwa tuliyopitia pamoja. Niliwaza marafiki zangu wote wanaweza kuondoka maishani kwangu na nilikuwa tayari. Lakini sio Nuru. Nikasema kama nimerogezewa nuksi na mikosi, basi safari hii wameniweza. Lazima nifanye jambo, lazima nishughulike na hii hali. Halafu mbona haya yananisumbua na kuniumiza sana kichwa changu kuliko inavyotakiwa? Hii haiwezekani. Nilimtafuta rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa mtu wa kwenda kwa waganga na kumwambia anipeleke kwa mganga wake. Akaniambia, tafuta kiasi kadhaa, ukikipata niambie twende. Nilifosi na nikakipata kwani haikuwa hela nyingi. Tukaenda kwa mtaalamu huyo na huko nikakutana na mapya. Niliambiwa yale yaliyokuwa yakinisumbua na mtaalamu huyo. Aliniambia, vifungo vyako ni kwamba kuna watu wamechukua nyota zako karibu zote. Wamefunga mikono yako, huwezi shika hela ukafanya jambo la maana kabla haijaisha yote. Umefungwa kwenye mti mkubwa, umefukiwa makaburini, umezikwa njia panda, umezamishwa kwenye maji yaliyotuama, umetupwa baharini na umetiwa kwenye chupa, halafu wanakutikisa-tikisa katika chupa hiyo ili uchanganyikiwe kabisa. Na pia umeunganishwa kwenye kikundi cha wachawi. Yaani mimi ni mchawi nisiyejijua. Haya yalinistaajabisha sana. Hivyo aliniambia kuna tiba yake inabidi niifuatishe mpaka ikamilike ili nirudi katika hali ya kawaida. Pamoja na hayo, nakumbuka nilivunja nazi zaidi ya 18 ili kuondoa nuksi, mikosi, pamoja na vifungo nilivyofanyiwa. Na karibu zote zilionyesha nimerogwa na wanawake. Mpaka mtaalamu mwenyewe alishangaa na ilibidi aulize kama nimeoa au nimechukua mke wa mtu, maana sio kwa yale yaliyokuwa yakionekana. Hii ilinifanya nitake kujua zaidi kuhusu wanawake niliowahi kutoka nao kimapenzi. Ambapo nilimpelekea mtaalamu huyo majina ya wanawake hao karibu wote, nikianza na Nuru mwenyewe. Na nilihamasika kufanya hivyo, hasa baada ya kukuta wasichana wazuri wa mjini wakiwa wamekuja kuwakaanga na kuwaroga wanaume zao ili kuwapumbaza kimapenzi na wapate pesa kutoka kwao. Nilistaajabu sana. Ilikuwa namtajia jina, halafu yeye kuna kitu anakiuliza kama jina la mtu huyo amewahi kunifanyia uchawi au la. Na kama jibu ni hapana, kilikuwa kitu hicho kinatulia, ila kama jibu ni ndio, kitu hicho kilikuwa kinageuka chenyewe. Alitajwa Nuru na jibu likawa ni ndio. Kwani kiligeuka kwa haraka sana kuashiria uchawi mkali wa Nuru aliokuwa amenifanyia. Nuru alikuwa amenipumbaza nisiwe na mwanamke mwingine, nimpende, nimuone yeye tu na nimsikilize. Alishanilisha uchawi mara nyingi sana. Pengine ilikuwa kutokana na tabia yangu ya michepuko. Lakini kunipumbaza huko hakukuwa na maana, kwani alinipumbaza kupitiliza, akafunga mpaka mipango yangu ya kimaisha. Nuru alishanifuatilia na kujua kuhusu nyota yangu, hivyo alikuwa na mimi kimkakati. Sio pesa. Kuna kitu kingine kabisa alikitega ili anufaike nacho kutoka kwangu. Nikajua Nuru ni mchawi na anajijua au hajijui ikiwa kaunganishwa huko au kama si mchawi, kivuli chake kinatumiwa na wachawi kuniroga. Au ni mtu wa kwenda sana kwa waganga kurogezea mapenzi. Pengine ndiyo maana siku ile niliwaona Nuru wawili kwa wakati mmoja pale chumbani. Alitajwa yule msichana aliyeweka umbali siku za kwanza na kutana na Nuru chuoni na jibu likawa ni ndio. Msichana huyu aliniroga niachane na Nuru, niende kwake. Tukeshe kugombana na Nuru mpaka tuachane na nisifanikiwe kufika popote na Nuru. Ulitajwa ule mchepuko na jibu likawa hapana. Mchepuko ule ulikuwa ukinitaka tu, lakini haukuwa ukitumia uchawi. Alitajwa Hanifa, naye jibu likawa hapana.
Wakatajwa na washikaji wengine wa mtaani kwetu ambao wanajifanya watu safi kwangu, lakini walikuwa wamenifanyia uchawi. Na kuna chalii mmoja na mdogo wake, mwanga wa tangu utotoni aliyerithi uchawi kwa wazazi wake, alikuwa ndo akitumia nyota zangu. Yaani mipango yangu ya kimaisha yote ikafanikie kwake. Mwishoni alitajwa Anita. Naye alikuwa amenifanyia uchawi tangu tunaanza mahusiano na hata baada ya kuachana ili turudiane tena. Anita alinipenda ila hakuwa ametulia na alikuwa na tamaa sana. Kiufupi, wanawake niliokuwa nao kimapenzi na wapembeni walikuwa wakishindana kuwa na mimi na kunituliza kwa dawa za kichawi na za waganga ili niwe nao kimapenzi. Hivyo nikawa kama punguani fulani hivi kutokana na dawa hizo. Kwa muda mrefu sana bila kujijua, huku nikijiona niko sawa tu. Baada ya kuyajua yote haya, ndipo nikajua sasa jinsi ya kuishi nao watu hawa. Sikuwaambia chochote, hasa Nuru, ambaye naye nilikuja kujua kitu kilichompa jeuri ya kuachana na mimi. Kumbe mpaka tunakubaliana kuachana, alikuwa ameshafanya interview ofisi fulani mjini Mbeya. Na alikuwa ameshapata majibu kuwa amefaulu, hivyo alikuwa akisubiria barua ya kuitwa kazini tu. Nuru alikuwa amepata kazi nzuri sana. Alikuwa amerudi tena mjini Mbeya na kuanza maisha, na hakuwa mtu wa shida ndogo ndogo tena. Nilijua kuwa hakutaka niwe sehemu ya ukurasa wake huu mpya wa maisha. Tulibaki kuwa wazazi na Nuru, tukiwasiliana ili kumlea mtoto wetu. Mimi nikiendelea kujitafuta, huku Nuru akiwa ameshajipata. Tuliendelea kuwasiliana na Hanifa kama marafiki wa kawaida tu, na tukawa marafiki wazuri sana. Anita sikujua alikuwa wapi, anafanya nini na anaishi maisha gani. Na sikuwahi kutaka kujua. Mwisho wa yote, maisha yaliendelea. Kuwa makini na jasho lako. Kuna watu watakutumia kujenga msingi, ila kumalizia ujenzi na kuishi katika nyumba hiyo, watafanya na watu wengine kabisa. Huu ni mwisho wa simulizi hii ya Penzi la Kidato mpaka Chuo Kikuu. Asante kwa kufuatilia mpaka hapa.